Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Clement Mzize kwa kweli ni upcoming player ambaye kila siku anakuwa anazidi kuongeza thamani yake, na ukiangalia kabisa zaidi ni kwamba zamani wakati anaanza kuingia watu wengi walikuwa hawajamwekea jicho la karibu, lakini nakumbuka kwa na Yanga alipoenda kupindua meza Uarabuni, alivyorudi wakawa na ile walipitiliza moja kwa moja Mwanza na kwenda kukutana na Kagera Sugar, ndio kwa mara ya kwanza Clement Mzize anapata namba na akafunga goli moja dhidi ya Kagera Sugar. Hapo ndo watu wakaanza kuona kwamba huyu ni kipaji. Kwa hiyo kila siku anazidi kuongezeka thamani. Ukiangalia hata kwenye hii CHAN thamani yake inazidi kuongezeka, kwa sababu kuna siku ameshinda goli mbili, amefunga goli mbili peke yake. Kwa mimi nafikiri kama siko ndani kabisa katika decision making ya kwamba kuna hela kiasi fulani ambayo anatakiwa, lakini nasema kwamba anastahili thamani hiyo, inaweza kuwa inaendana. Ukiangalia soka la sasa hivi na wachezaji ambao vilabu kama vilabu vinawanunua kutoka nje, it's almost the same.
Una doubt na kiwango hicho ambacho anatajwa nacho?
Nasema ndio nasema siko ndani ya mfumo, kwa hiyo siwezi kusema lolote katika hilo.
Na inasemekana kwamba nyinyi awali mliukataa usajili wake, mlimpeleka kwa mkopo Singida chini ya utawala wako akiwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans. Tuweke wazi kwenye eneo hili
Ndugu yangu, sio kweli. Mimi natoka Iringa, hali kadhalika na Mheshimiwa Msola anatoka Iringa, na Mzize tumemtoa Iringa na tukamleta under 20 ya Yanga chini ya Mwinyi Zahera, na kutoka pale akapandishwa chuo katika wachezaji watano kutoka under 20 akapelekwa kwa ajili ya kusaidiana na mazoezi na senior team. Kuanzia pale amekliki. Kwa hiyo swala la Singida ndo kwanza nalisikia kutoka kwako,
kwamba hajapelekwa Singida.
haijawahi kutokea.
Amenukuliwa kocha Mwinyi Zahera akizungumza kwamba viongozi nyinyi mlimpeleka Singida Black Stars na alishaingia kwenye mfumo.
Hapa sio kweli bwana. Haya maneno mengine bwana sio ni ya kuleta sintofahamu na taharuki. Hajawahi kwenda Singida.
Na ujio wake hapo Young Africans aliletwa na nani?
Kikubwa ni kwamba sisi tunatoka Iringa na watu wa Iringa wakatu approach ni sisi na Dr. Mshindo Msola ndo akaja ndo tukamkabidhi kwenye technical bench ya under 20.
Wala hakuletwa na baba yake mdogo,
Labda kama alifikia kwa sababu alikuwa akae kambini.
alikuwa kai kambini. Lakini kiuhalisia nyinyi mlipewa kama zawadi na watu wa Iringa.
Yeah. Ni kipaji ambacho kwa kinaonekana sasa na kipaji kile huwezi kusema kiendelee kukaa Iringa ambako hakuna timu, Lipuli imeshuka, unafanyeje? Si unasema ngoja tumjaribu test, kwa sababu wachezaji wengi watu wanajaribia. Kwani sioni kama Mzize ni dhambi ya kuja kufanyiwa testing au akitoka Iringa kuja Dar es Salaam, sioni kama ni dhambi. Ndio kwanza ameweza amekliki sasa, ni mchezaji ambaye kama sasa hivi tunachukua muda mwingi baada ya kuizungumzia timu ya taifa tunamzungumzia mchezaji mmoja.
Lakini nyinyi ndio mlimkubali, mlimuidhinisha bwana njoo Yanga.
Sasa sisi kama na Msola huwezi ukasema unamchukua mchezaji ambaye ametoka Iringa ambaye anaenda kachezee timu fulani baada ya kusema kwanza nimjaribu nyumbani.
Lakini inaarifiwa kwamba maisha yake yalikuwa magumu zaidi hapo Young Africans.
Yeah. Hilo siwezi kusema kwa sababu sijawahi kusikia akiongea hilo. Naomba hilo nisiweze nikalisema kwa kweli.
Okay. Lakini kwenye vitabu vyake inaonekana kana kwamba ndoto ya mchezaji ilitimia baada ya uwepo wenu nyinyi kwenye madaraka ya uongozi wa Young Africans.
Nafikiri bwana hili jambo watu wote tutakuwa tunalirudia kila interview, lazima hilo swali liwepo. Jamani, tuzungumze na developmental issues. Yeah. Yeah.
Hiyo huyo mmoja na karibu 300. Kwa hiyo inatakiwa makala, sio swali kama uliuliza.
Karibuni 300.
Miaka 40 nafanya kazi hiyo.
Takriban wachezaji 300.
Toka 79 nafanya kazi hiyo, 79, ile miaka mingapi leo?
Miaka 40.
Yes.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.